Mchakato wa upigaji kura ya maoni ya kuwachagua wabunge, wawakilishi na udiwani uliofanyika nchi nzima, huku furaha, nderemo na vifijo vikitawala wakati wa utangazaji wa matokeo katika maeneo mbalimbali.
Mohamed Manzi Haji amepata kura 723.
Baada ya baadhi ya wagombea kutangazwa kuongoza kwenye kura za maoni na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mwanakwerekwe, wagombea hao wanatoa shukurani kwa wajumbe kwa kazi kubwa ya kuwachagua.
Tunashukuru kote tulikopita, mlitupokea kwa furaha, hakukuwa na matatizo yoyote, yani tulifanya kampeni zilizokuwa za kistaarabu.
Kauli mbiu yangu ilikuwa ni uwajibikaji, uaminifu na usawa, na kuahidini kwamba nitavitekeleza vitu hivyo kwa uwezo wangu wote.
Tumekuwa pamoja, mmetuunga mkono, lakini mkahakikisha mnasubiri matokeo yatoke na musherehekee viongozi wenu ambao mliwachagua kwa moyo safi, nia safi, lakini mkiamini kwamba mnahitaji mazuri na utekelezaji mzuri.
Basi endapo majina yakirudi, basi tuoneshe ile cheni ya Chama cha Mapinduzi, tuwe wamoja kama tulivyokuwa wamoja katika kuwatafutia kura hawa wagombea wetu.
Katibu wa Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo Khamis Mbeto, na hapa natia neno kwa baadhi ya wagombea ambao hawakuridhishwa na mchakato huo.
Waandike malalamiko barua, wamwandikie katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa hapa Zanzibar wampelekee nakala naibu katibu mkuu, yeye ndo msaidizi wa katibu mkuu kwa hapa Zanzibar. Kwa maana hiyo sisi tunatarajia na tunahakikishia kabla hatujakaa vikao vyetu vya uteuzi, malalamiko yote tutafanyia kazi.
Kazi ya wajumbe kuchagua viongozi mbalimbali wa nafasi ya uwakilishi, ubunge na udiwani imefikia tamati, na sasa kinachosubiriwa ni maamuzi ya ngazi ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kushusha majina watakaowakilisha chama hicho katika uchaguzi wa mwaka huu. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.